So guys, kuna kitu ambacho nataka tuongee hapa na sio kitu muhimu sana vile huenda ikawa kwa watu ama baadhi ya watu wengine, lakini nahisi ya kwamba huenda ikawa na umuhimu fulani wa kujua vitu ambavyo hapo awali tulikuwa hatuvijui. So nilibahatika kutumia ile ambayo ni SGR ambayo wanaita Standard Gauge Railway ambayo iko nchini Kenya, ambayo sana sana inahudumu kuchukua abiria na mizigo kutoka sehemu za Mombasa mpaka Nairobi ama sehemu za Nairobi mpaka Mombasa. So mmoja wao ambaye ninakuja kutoa ushuhuda leo sio mwingine isipokuwa ni KG Chipande, ambapo kuna vitu ambavyo nataka nivisifie vile wanavyofanya hawa kama hawa, na kuna vitu ambavyo vile vile pia nataka virekebishwe kama itawezekana, ama tuvikashifu kama itawezekana, kuhusiana na mpango mzima wa SGR ambao pale zamani tulikuwa tukiita kama ni tulikuwa tunaita gari la moshi kitambo, lakini saa hii wameipa jina wanaita SGR kwa sababu bado vile vile pia inatumia electricity, yani inatumia umeme kwa kufacilitate safari nzima ile. Nikukumbushe tu ya kwamba safari kutoka Mombasa mpaka Nairobi ama Nairobi mpaka Mombasa ni umbali wa takriban kilomita 570, na kilomita hizi 570 wanatumia masaa 5 peke yake ama 5 good hours peke yake, ili mradi waweze kusafirisha abiria na mizigo kupitia sehemu hizi mbili peke yake. Sasa kuna vitu ambavyo mimi kama mimi nimeona hapa tuje tuviongelelee. Ya kwanza kabisa tukubali tu ya kwamba lile jengo la SGR vile ambavyo wamejenga pale pamoja na ule muonekano na environment yote kwa pamoja ni kitu ambacho we need to congratulate these guys. Yani wameiweka kwa standard nyingine ya juu sana, na wameiweka kwa standard nyingine ambayo ukiona unaweza ukadhani you are in airport, kwa sababu mimi tayari najua how airport looks like na a lot of good airport around the world nimekuwa huko, so I understand what I say ya kwamba SGR lile jengo lao pamoja na environment pale nje na pale ndani vile wametengeneza, the hotels that are there, the serving ambazo ziko pale, services, they've done great work for sure. They need congratulations for this. Kitu kingine cha pili pia ambao tutawa tuwaambie ile ambayo wamekoroga pale ambapo unataka kuchukua tikiti yako, because wametengeneza ile self service ticket booth ambao ukifika you just go and press some digits, alafu mwisho wa siku ticket inatoka, unakuwa nayo ili uende kwenye boarding place yako. There it's where they need to do better, because congestion ambayo iko pale ni congestion ambayo ni kubwa sana sana sana. So I think they can do better for that, because I saw a lot of booths which are around there, but some of them were not in use. Zingine zilikuwa zimeharibika, zingine zilikuwa hazina watu ambao zinasimamia, na hata zile ambazo ziko pale pia hazina watu ambao zinasimamia. Yule mama labda mtu ameenda pale hajui kutumia ile kitu, hana mtu ambaye anaweza kumsaidia kutoka kwenye ile service pale ama kutoka kwenye ile kituo kizima cha SGR. So I think they need to like waajiri watu zaidi ili waweze kuweka sehemu kama zile, ili mtu endapo ni mara yake ya kwanza hajui kutumia ile machine, basi aweze kusaidiwa kutumia ile machine, ili mradi ile congestion pale isiwe nyingi ama kusiwe na watu wengi sana kwenye line. Na vile vile pia masuala kwamba unapata kuna mama ni mjamzito, mama na watoto, baba labda hawezi kutembea vizuri, lakini hana msaada wote, hana msaidizi yoyote. Hizo ni vitu ambavyo watu wa SGR wanapaswa wazingatie zaidi. Nikizungumzia masuala mengine ni masuala mengine sasa, ukishaingia pale ndani, kama unasubiria ku check in, kama unasubiria ku board, sorry, you are waiting for boarding time. We always know that ukiwa airport, most of the airports utapata una mahali unaketi, maybe you have a free wifi ama you have to pay for the wifi so for you to be connected. Lakini masuala mazima ya SGR pale, kitu ambacho kilinishtua ni kwamba you cannot access wifi and you cannot access a charging port for your mobile phone or your laptop mpaka uje uchukuliwe na mtu kwenye zile fast foods ama vile vi restaurant, uende ukalipie, either ukunywe chai, ununue juice, ununue soda, ununue ma pancakes, ununue machipo hizo na nini. You have to do something ama you have to buy something in order for you to be provided with charging port ili uchaji simu yako ama uwe connected na wifi. So hizo ni vitu ambavyo nataka ama ni vitu ambavyo ningependelea sana viweze kugeuzwa na masuala mazima haya ya SGR. Na jambo lingine ni endapo umeingia pale ndani, umeingia ndani sasa ya Ya SGR yenyewe sasa wasafiri, kama tunavyojua, nimekuja nimeeleza hapa kwamba kuna sehemu mbili, kuna ile ambayo tunaita business class afu kuna ile ambayo tunaita first class, ambapo business class ni wale ambao wanalipa kwa bei ya 1500, 1500 Kenya shilling, na ile first class wanalipa 4500. So I had a chance of getting a first class place, but again kwa sababu ile experience ambayo nilikuwa naitaka, I had to go to the business class pia ku make move, nianze kuangalia vitu ambavyo viko kule. Kikweli kabisa haimaanisha kwamba mtu ambaye yuko kwenye business class ya 1500 hana uwezo wa kuketi kwenye first class ya 4500. Kuna wakati mwingine hino first class inajaa haraka sana, na kwa sababu mtu ana ile uharaka wa kusafiri kwenda Nairobi ama ana uharaka wa kusafiri kwenda Mombasa, inamlazimu achukue hii business class ili mradi asafiri. So sidhani kama hino business class inapaswa iachiliwe vile ambavyo niliona imeachiliwa. Kwa sababu gani? Unapata people from that place as well wananunua chakula, lakini floor yao haisafishwi. Hiyo floor yao, hiyo floor, no one is cleaning that floor. I saw only one cleaner ambaye anasafisha ile area. That is one. Second, unapata there is a lot of misunderstanding maswala mazima ya vile ambavyo watu wanaketi. Unapata mtu anaketi, lakini hata akinunua chakula hana meza ya kuwekea chakula. Kijimeza ni kile cha huyu mtu ambaye yuko kwenye dirisha hapa. The other side hana mahali kwa kuwa anaweza ekelea kichwa yake ama anaweza ekelea kichwa labda akalala. 5 hours ni nyingi, especially yule mtu ambaye anasafiri usiku kama saa 4, kuna ile train ya saa 4. Una expect mtu afike Nairobi, maybe kutoka Mombasa afike Nairobi by 5, na yeye mtu anapaswa ajitulize ndani ya ile train, anakosa hata mahali kwa kuwekelea kichwa. So these are things ambazo zinapaswa zishughulikiwe sana. Either ile meza wa squeeze ikuwe ndefu in a way that inaweza ika afford kama ni watu watatu kule na watatu huku waweze kula, endapo watakuwa wamenunua chakula, wamenunua chai, things like that. So that one also need to be rectified. Na masuala mazima ya wahudumu wa ile train pale, we do understand that there are a lot of jobless people around Kenya. Kuna watu wengi sana, vijana wengi hawana kazi. Wanajiuliza kwa nini hawa vijana wasichukuliwe wakaajiriwa kwenye ile train, wakawa watu wa kufagia, watu wa kutoa takataka, watu wa kufuta. Mbona wasichukuliwe wakaajiriwa, wakati it's possible nao kuajiriwa na walipwe pesa tu nzuri, 20,000, 25. Take those guys and pay them. At least watakuwa na ile furaha ya kwamba they've been employed. Lakini unaangalia ile train endapo inakaribia kufika destination, tunapata what we call like an alert or like a notification kwa yule mhudumu, anatuambia kwamba make sure kwamba takataka ambazo utakuwa umetumia uzichukue kama watoka ukazibwaga kwenye dustbin nje ama pale ambapo unataka kutoka nje. That's not right. How do you expect a client, how do you expect a passenger abebe takataka zake wakati yeye amelipa na apate huduma zote pale ndani? No, I don't think if that's right. Okay. Nyingine ambayo tutaiongelelea hapa kwa uharaka na kwa ufasta pia vile vile ni tushukuru. It's shukran pia vile vile kwa serikali yetu kufanya hili jambo litimie ama liwekuwe na uwezekano. Lakini pia swala ambalo nitauliza, mbona kuwe na bendera ya China? Sikuelewa hili jambo kwa sababu nimeona hizo train ziko na bendera ya China na ya Kenya. Unapata bendera ya China na ya Kenya zimewekwa zote kwa pamoja. Labda serikali hapa ituambie, does it mean ya kwamba ile train bado inadaiwa, na kama inadaiwa iwaambie wananchi wanadaiwa shingapi, ama wananchi wanatakiwa walipe shingapi ili train ile ndio ije kwenye mikono ya Wakenya rasmi. Na endapo itarudi kwenye mikono ya Wakenya rasmi, tikiti ambazo ziko kwa wakati huu zitapungua ama ndo zitaongezeka? That's something that Kenyans need to know, ama Kenyans need to know as well. Na vile vile pia swali lingine ambalo tutajiuliza hapa kwa uharaka ni jinsi gani yule ambaye anataka kubook hino train anaweza akabook kwa uharaka na wepesi zaidi. Nikwambie tu kwamba niliweza kupata jibu lako ambalo you just go to your phone, unaenda kwenye simu yako na una press star 639 hash, star 639 hash, ambapo utaitisha tu namba yako ya kitambulisho, utaitisha namba yako ya simu na utaulizwa ni wapi ambapo unataka kupandia, ukielekea wapi, na utaambiwa business class nafasi ambazo ziko napaswa uchague na utalipa shingapi, na vile vile pia utaonyeshwa first class ni shilingi ngapi na utakikana ulipe kwa muda gani ama ni siku gani ambayo unataka kusafiri. Nadhani mpaka hapo nimeweza kutoa strategy zote Zile ambazo zinapaswa ziweko ama zile vile ambavyo inapaswa iweko masuala mazima haya ya SGR standard, wanaita Standard Gauge Railway ya Kenya.